Kila sio muda mrefu sana hatujacheza nao. Tumecheza nao muda sio mrefu sana. Kwa hiyo waliiomba dabi baada ya kugundua kwamba labda kuna udhaifu upande wetu. Wakaomba hii dabi kama ulivyosikia msemaji wao alishawahi kusema kwamba ningetarajia kupangwa na Yanga, na kweli amekutana na Yanga na tumemtoa Geita. Sasa hivi Geita labda anaenda sehemu nyingine kufanya mashindano mengine. Sisi tunasonga mbele. Mpinzani wetu sasa hivi ni Singida na kama sikosei, tutampa ambacho tumempa Geita. Kila mechi kwetu ni finali. Haijalishi goli moja, haijalishi goli mbili. Kibaya ni kumuondoa mpinzani wetu mpaka tunachukua makombe yetu ambayo yako mbele ya usoni wetu.
Kwa nadhani kwamba tarehe 16 vipi itakuwaje?
Walisema kwamba
Mimi niseme tu mpinzani wetu ambaye mtani wetu kwa mpira huu, nikiangalia full squad yake, nikiangalia na upande wangu, sidhani kama tarehe 16 ataleta timu uwanjani. Mimi niwaambie tu mashabiki wa Yanga popote walipo, wanye soda mimi nalipa. Kwa sababu gani? Tarehe 16 hatuachi kitu na kombe yako makombe matatu ambayo yako usoni mwetu. Kombe la Azam Federation, kombe la shirikisho na kombe la ligi kuu, yote sisi tunatia kapuni.
Maneno hayo Maki.
Sio maneno, ni kutokana na kikosi chetu. Ukiangalia kikosi ambacho kinacheza ndani ya dakika 45, ukiangalia kikosi ambacho kiko sabu ambayo mtu anatoka aingie, utajua kabisa kwamba hiki kikosi cha aina gani. Maana yake tulitengeneza timu kwa uwezo, kwa hali ya juu, na ndio maana ukiangalia kwenye ushindani wa ligi, msimu uliopita tumechukua ubingwa bila kufungwa. Msimu huu tuna admit ni mechi 49 na sasa hivi tunaitengeneza unbeaten nyingine, tuna mechi 11 hatujafungwa mpaka sasa hivi.
Urejeo wa
Kocha Nasreddine Nabi, kwa sababu tumeona kazi ameongoza kwenye mchezo dhidi ya TP Mazembe apata goli moja, lakini pia mchezo huu wa pili goli moja pia. Hilo unazungumzia?
Kwanza nishukuru walimu ambao wako kwenye benchi la ufundi. Walimu ni kabla ya Nabi alikuwepo mwalimu Kazi, alikuwa ni mwalimu mkuu. Sasa hivi Nabi tumemuongezea akiwa kama kocha mkuu. Yeyote. Tulikuwa tumezoea tu mechi za mwanzo za ligi, tulikuwa tunaamua sisi mashabiki au tunatuma message kwamba timu tunayocheza nao labda mpinzani wetu tunamuuliza tukupangie kocha upi wa kipindi cha kwanza, kocha wa kipindi cha pili. Kwa hiyo kwa sasa hivi full squad yetu ilivyo, hata akisimama Nabi, akisimama Kaze, tunapata ushindi. Sio kwa wenzetu akisiposimama mtu fulani hapati ushindi, au akisipocheza mchezaji fulani timu inapaya. Mimi niwaambie tu timu yetu iko imara kila idara, kuanzia mashabiki, viongozi pamoja na wachezaji, tuko imara kila sehemu.
Umemzungumzia hapo msemaji wa Geita Gold ambaye alishasema kwamba hamfahamu Fiston Mayele. Leo amewaadhibu, pengine nyie kama mashabiki mmefurahi kwamba ameenda kuwajibu kwamba Fiston Mayele yupo Young Africans.
Yule msemaji alikuwa labda anataka kwenda mjini. Ukitaka kwenda mjini lazima umtaje mchezaji mkubwa. Kwa hiyo kama kataja mchezaji mkubwa basi kashampeleka mjini tayari.
Ilikuwa dakika nyingi nyie kupata goli dhidi ya Geita Gold. Walikuwa wapinzani wagumu pengine siku ya leo, tofauti na mechi ile ya kwanza ya ligi.
Tuliwaheshimu Geita kwa sababu tayari tulishacheza nao kwenye ligi. Kuna ugumu fulani walituletea. Kwa hiyo sisi tuliingia kwa tahadhari kubwa, kwanza tusipate majeraha ya wachezaji kwa sababu tuna mechi ngumu mbele. Tuna mechi na Kagera Sugar, tuna mechi na Mtani. Kwa hiyo lazima utengeneze kikosi ambacho kitakupa matokeo katika mechi hizo zote. Na ndio maana mazungumzo yetu sio mengi sana. Sisi hatuachi kitu msimu huu, ndio lugha yetu, hatuachi kitu msimu huu.
Rivers United baada ya draw bana, mlifurahi. Je, ni saizi yenu na mnamudu?
Sisi tuna mudu, na ndio maana sisi tukiamua kulipa kisasi tunatumia nguvu ile ile kwamba
Jana mlipwa kisasi hapo, nafahamu hilo. Mbele ya Ihefu.
Sio kisasi kwa sababu Ihefu kanifunga mechi ya kwanza na mimi nimemfunga mechi ya pili. Hicho sio kisasi, maana yake tumetoka.
Walisema wamewalipia bana.
Hilo sio kweli. Hilo sio swali kwa sababu Ihefu kanifunga mechi kwao na mimi nimemfunga uwanja wa Taifa. Kwa hiyo hilo deni huwa tumelifuta, sio kisasi tena. Kisasi ni hao River kwamba walitufunga nje ndani na sisi sasa hivi tushawapachika jina nje ndani. Mpaka sasa hivi ukimuuliza shabiki wa Yanga hawa River ni nini, tayari tushawapachika nje ndani. Maana yake tunawapiga kule kwao Nigeria, tunakuja kuwamalizia hapa kwa Mkapa.
Ni haki yenu kulipa kisasi.
Ni haki yetu na ni haki ya Mtanzania. Kama umeonewa lazima ulipe kisasi.
Kwa mtatoboa nusu finali?
Sio kutoboa nusu finali, tunaleta kombe la Afrika hapa, kombe la shirikisho linakuja Jangwani hapa.
Mdomo naomba msipolileta maneno atazungumza.
Sisi tuna timu nzuri dada yangu, tuna timu nzuri na uwezo tunao, nia tunao na nguvu tunayo.